Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, ba'd. Ndugu Waislam, tunaendelea jalsa yetu hii ya maswali na majibu, na leo swali la kwanza linasema assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Sisomi neno kwa neno. Mtu kafiliwa na mkewe na akaacha watoto watatu, mmoja mwanamke na wawili wanaume, na wote wameshakuwa wakubwa, wa kuoa washaoa, kuolewa washaolewa. Baada ya kufa huyu mwanamke huyu, mume akaamua kuoa mke mwingine na akapata mtoto vile vile. Je, inajuzu kwamba huyu mtoto amwandikie wasia kwamba akifa apewe kiasi fulani cha pesa? Je, inafaa? Jawabu ni kwamba mwenye kurithi haandikiwi wasia, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoeleza, la wasiyata liwarith, kwamba mwenye kurithi yoyote yule basi huyo haandikiwi wasia. Na hadithi hii kama wanavyosema wenye ilmu kwamba ni mujma alaihi, wamekubaliana na vioni. Na kwa hakika sikuona aliyokwenda kinyume na hadithi hii isipokuwa mwanachuoni mmoja ya Kishia, ndio niliwahi kusoma kitabu chake nikaona alikuwa kaipinga, lakini hakuna wengine walioipinga na hoja zake hazikuwa za nguvu kwa mujibu wa fani za ilmu. Kwa hali yote hadithi hiyo ndio yenye kutumika kwamba mwenye kurithi haandikiwi wasia. Kwa hivyo anaweza kufanya kitu kimoja, labda huyu baba ana hofu kwamba akiondoka na huyu mdogo akaja kumdhulumu kaka zake. Kwa hivyo anaweza kuandika wasia kiasi cha kudhibiti tu sehemu yake ile ile ya mirathi. Mfahamiana kwamba sehemu yake ile ya mirathi anayopata basi amwandikie wasia kwamba mwenyewe awe ni pesa zake, apewe pesa zake hizo, mali yake hiyo. Lakini si kwamba iwe ni wasia katika kama unavyoandikia wasia watu wengine, hawezi kumwandikia baada ni mwenye kurithi. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.